Yesu asifiwe. Warumi 10 mstari wa 11. Niliwaambia neno la Mungu ni mkate wa uzima. Usipoukula vizuri utastavu. Hautakuwa na imani ya kupigana dunia hii. You will be weak and you will be tossed to and fro. Kwa hivyo ni vizuri kusoma neno la Bwana ndio ukuwe shujaa na ukuwe shahidi kabisa ya neno la Bwana na kazi za Mungu. Warumi 10 mstari wa 11. Kwa maana maandiko matakatifu yasema, kila amwaminie hataibika. Kwa maana hakuna tofauti kati ya Myahudi na Mgiriki, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wanaomwita. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kwa hivyo ndugu zangu, yeye ni tajiri wa wote na hakuna Myahudi wala Mgiriki. Tulipokuja kwa Yesu, we are no longer Gentiles. No, sisi si watu wa mataifa tena. Tumefanywa wana. Na anasema ya kwamba tukimwamini hatutaibika. Hautaibika, utapona, atakutetea. Yesu akuweke na akulinde siku zako za maisha yako yote. In Jesus name. Amen.